Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika adhimisho hili ambapo tunamshangilia na kumtukuza Kristo mfufuka. Sisi tunaomshangilia tunatumwa kuwa mashahidi wake. Basi tuwe makini ili ushuhuda wetu udhihirike kweli. Tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa kwa mawazo, kwa matendo, kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa rehema, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ya leo mlango wa milele kwa njia ya mwanao wa pekee aliyeshinda mauti. Tunakuomba utujalie sisi tunaoadhimisha kufufuka kwake Bwana wetu, tufufuke katika nuru yako kwa kufanywa wapya na Roho wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Petro akafumbua kinywa chake akasema, jambo lili ninyi mmelijua lililoenea katika Uyahudi wote likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi aliyokuwa amekwisha kuwachagua na Mungu. Ndiyo sisi tuliokula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyo ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa wahai na wafu. Huyo nabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Furahia. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Siku hii Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kufurahi. Jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo alipo. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Neno la Bwana.
Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongazongwa mbali mahali pake peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana.
Kwa maana hawakuwa wamelielewa bado andiko ya kuwa imempasa kufufuka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Niwakumbushe kwamba wakati wa uhai na utume wake hapa duniani, walau mara tatu Bwana wetu Yesu Kristo aliwaeleza wafuasi wake juu ya yale yatakayompata. Aliwaambia kwamba imempasa kukataliwa na watu, kuteswa mateso makali, kudhalilishwa na kuuawa kifo cha aibu, lakini kwamba siku ya tatu atafufuka. Hilo amelirudia walau mara tatu. Lakini masomo tuliyosikia leo hayaelekei kutudokezea kwamba wanafunzi walielewa fundisho hilo. Haielekei kutufahamisha kwamba wanafunzi walilizingatia hilo. Kwa nini? Wanafunzi wa Yesu walikuwa wamejenga matazamio, mategemeo kumhusu Yesu Kristo. Walimwelewa kwa haki kwamba ni Masiha, lakini tafsiri ya umasiha wa Kristo haikwenda kama ilivyotakiwa, kwani wanafunzi Walitarajia masiha wa kisiasa ambaye atawakabili wakoloni wa Kirumi na wanyanyasaji wengine, awashinde na kuwafukuzia mbali na kuwarudishia Wayahudi hadhi na nguvu kama taifa. Hilo ndilo lililokaa vichwani mwa wafuasi. Kwa hiyo fundisho kwamba atateswa, atakufa na kufufuka halikutulia kwenye akili zao. Na hilo litusaidie kuelewa sasa jinsi wanavyokabili swala la ufufuko wa Kristo. Tumesikia kwamba kuna shahidi wa kwanza wa ufufuko wa Kristo ambaye ni Maria Magdalena, mwanamke ambaye aliponywa na Yesu, aliondolewa pepo wengi, akawekwa huru na akawa mfuasi kweli kweli. Amemfuata Kristo katika njia ya msalaba mpaka akaona anazimia, anakufa msalabani. Na katika somo la Injili la leo tumemsikia Maria Magdalena anakuwa wa kwanza kwenda kaburini kuona, kutazama mwili wa Yesu. Nirudie kwa kusisitiza, hakuwa anaenda kwa matumaini ya kukutana na Kristo mfufuka. Alikuwa anaenda kuona mwili wa Yesu ulivyohifadhiwa katika hali yake ya kufa. Na badala ya kumkuta Yesu akiwa amekufa, anakuta vitu vinavyoeleza au vinavyodokeza kwamba amefufuka. Vitambaa vilivyotumika kumzikia, vitambaa vilivyotumika kufunika uso wake, na hivyo vikiwa vimelala kinamna namna pale kaburini. Ila mpaka hapo hajamuona Yesu. Na ndiyo maana katika taharuki anaondoka kaburini, anaenda kuwapasha mitume habari juu ya yale aliyoona. Anawajulisha Petro na anamjulisha Yohane ameona nini. Petro na Yohane ni miongoni mwa wafuasi wa Yesu, wafuasi ambao ni majitu imara katika utume baadaye, lakini ni watu ambao katika maisha yao na ufuasi wao walitofautiana. Petro alikuwa na mahangaiko yake. Yesu alipokamatwa bado alimfuatafuata kwa mbali, lakini ilipobidi atoe tamko kwamba yeye ni mfuasi, alimkana mara tatu. Alimkana mara tatu. Hapo anatuwakilisha, kwa sababu na sisi kila tunapotenda dhambi tunamkana Yesu. Je, ni mara ngapi nimemkana Yesu katika mambo makubwa na mambo madogo? Mara ngapi nimemkana kwamba simjui, simfahamu, sifuatani naye? Petro alifanya hilo na sisi tunalifanya mara nyingi, licha ya kwamba tunao wito wa kuwa mashahidi wa Kristo, lakini mara nyingi tunasaliti wito wetu huo. Huyu Petro aliyemsaliti atakuja kuwa ni mhimili wa kanisa, atakuja kuwa ni shahidi wa ufufuko. Yohane Alikuwa thabiti zaidi katika ufuasi, licha ya kwamba alikuwa kijana kuliko mitume wengine wote, lakini alikuwa mfuasi mkereketwa, anakuwakilisha wewe na mimi. Na katika ukereketwa wake, mmesikia kwamba alipopewa habari juu ya yale yaliyojiri kwenye kaburi la Yesu, ameondoka akifuatana na Petro, lakini yeye akaenda mbio kuliko Petro. Huko kwenda mbio sio kukimbia kimbia tu, ni sehemu ya tabia yake ya kuwa mkereketwa, tabia yake ya kuwa mfuasi thabiti, tabia yake ya kuwa mfuasi amini. Na anaenda anafika kaburini wa kwanza, anachungulia, haingii. Na hilo nalo ni fundisho kwamba Yohane pamoja na kufika kaburini wa kwanza, anajua kwamba yeye siyo kiongozi wa mitume. Kwa hiyo hajaribu kujipatia wasifu usio wake. Anasubiri Petro afike, aone na atoe tamko. Petro akishaona, naye Yohane anajiruhusu sasa aingie kaburini, naye atazame, ashuhudie. Ndugu zangu, wakisha shuhudia wote, wanayatafakari walioyaona. Hata sisi tunaitwa tulitafakari neno la Mungu, tuutafakari ujumbe wa Injili, na pamoja na kuutafakari tuushuhudie. Katika somo la kwanza leo tumemsikia Petro mtume akitoa ushuhuda kumhusu Yesu, yale ambayo Yesu aliyafanya, jinsi alivyosalitiwa, jinsi alivyoteswa, jinsi alivyouawa, lakini pia jinsi alivyofufuka. Sasa Petro tayari akiwa ameshaimarishwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, anasimama na kuzungumza kwa uthabiti kama shahidi, na anatoa tamko muhimu kwetu wote. Anasema, nasi ni mashahidi wake. Ndugu zangu, tamko hilo ni wito wa kila mbatizwa. Wewe kwa ubatizo wako umefungamanishwa na Kristo aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka. Wewe kwa ubatizo wako umetumwa ukamshuhudie Kristo aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka. Uyafanye mataifa yote, makabila yote, watu wa kila lugha, jamaa na taifa wamfahamu Kristo, wampokee, wamwamini, wamfuate. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja wetu hapa tunaoadhimisha fumbo la Pasaka, tunatumwa tukawe mashahidi wa hilo fumbo, tukalitangaze kwa walimwengu, tukahubiri habari njema. Na habari njema kwa kifupi ni hii: Kristo ameteswa, Kristo amekufa, Kristo amefufuka, ni mshindi, ni mtukufu. Amani ya Kristo iwe nanyi. Ndugu zangu, tutakiri sasa imani yetu, na tutakapokuwa tunakiri imani, tukifika kwenye yale maneno akasulubiwa kwa ajili yetu sisi, Kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko. Tukifika kwenye maneno hayo, tutatulia kimya, tutapiga magoti na kutafakari kwa kifupi ujumbe wa maneno hayo. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Alisulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akafufuka. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko. Akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi. Ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi kwa huruma yake asikilize kwa wema sala zetu kwa mastahili ya Kristo Bwana wetu.
Utujalie kushirikishwa nguvu za uzima mpya wa ufufuko wa mwanao kwa kumfuata bila kumsahau hata siku moja, e Bwana. Utusaidie kuonyesha uzima huu mpya katika bidii yetu ya kuwashirikisha wenzetu furaha yetu, upendo wetu na matumaini yetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utupe neema ya maisha mapya, tuwavutie wengine wamsogelee Kristo aliye chemchemi ya uzima mpya, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utukumbushe daima tusinyamazishe furaha ya kujaliwa uzima wa mbinguni kwa kuzima mwanga wa Kristo katika maisha ya dhambi, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ututie moyo wa kuonyesha hali yetu ya kuokolewa katika giza kwa alama za wokovu tuliojaliwa, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwakaribishe marehemu wetu kwenye furaha za ufufuko huko mbinguni, e Bwana.
Twakuomba utusikie. E Mungu, makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, Usikilize kwa wema sala zetu kwa mastahili ya Kristo Bwana wetu.
Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tunapokea kikombe tunachokutolea. Divai ni tunda la mzabibu na kazi ya mikono ya wanadamu. Jalie kwetu kinywaji cha Roho. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea sadaka ya furaha tunapoadhimisha sherehe ya Pasaka. Kanisa lako linazaliwa upya na kulishwa kwa sadaka hizi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
La kufana la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa siku hii kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufufuka kwake. Kwa hiyo katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika waimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho. E Baba mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi tunazokutolea kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuliletea amani, kulilinda na kulikusanya katika umoja na kuliongoza popote duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, nami mtumishi wako nisiyestahili, nao wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki na ya mitume.
Ee Bwana, wakumbuke watumishi wako na wote waliopo hapa ambao wewe wajua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, na wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama, na wanatolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa kweli, uliye hai na wa kweli.
Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo katika mwili, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu Maria mtukufu daima Bikira, mama wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Halafu Yosefu mwenye heri, mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Matayo, Simoni na Tadayo, Lino, Kleto, Klementi, Sisto, Kornelio, Sipriano, Laurenti, Krisogoni, Yohane na Paulo, Kosma na Damiano, na watakatifu wako wote. Kwa mastahili na maombezi yao, tujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako.
Kwa hiyo, e Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hizi tunazokutolea sisi watumishi wako na familia yako yote, na uziweke siku zetu katika amani yako. Uamuru tuopolewe kutokana na laana ya milele, na ujalie tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. E Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii, ikupendeze, uipokee, iwe sadaka yenye maana na inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana, Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake alitwaa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake Mwenyezi, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Tutangaze fumbo la imani.
Kwa hiyo, e Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu.
Tunakutolea wewe, e Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka yake Abel mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya babu yetu Ibrahimu, na ile aliyekutolea Melkizedek kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu uamuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altari yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu. Nasi sote tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao kwa kushiriki katika altare hii, tujazwe kila baraka na neema ya mbinguni.
E Bwana, wakumbuke pia watumishi wako waliotutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi Bwana, wajalie mahali pa faraja, mwanga na amani, hao na wote wanaopumzika katika Kristo.
Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema zako, tujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Ignas, Alexander, Marcelino, Petro, Felista, Perpetua, Agata, Lucia, Anyesi, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba e Mungu mkarimu, utupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
E Bwana, kwa njia yake unaumba daima mema yote, unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani kama tulivyofundishwa na Bwana. Baba yetu.
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri Na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila ione imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Patie uzima wa milele sisi tunaopokea. Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Waheri wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tufikie uzima wa milele.
Ee Mungu, lilinde kanisa lako kwa wema wako wa siku zote, litiwe nguvu mpya kwa mafumbo haya ya Pasaka na kuifikia nuru ya ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo amefufuka, aleluya, aleluya. Ndugu zangu katika Kristo, kwa niaba ya Baba Paroko na mapadre na kamati tendaji na kamati ya ukarabati wa paa la kanisa letu, na ambavyo mmekuwa mkijitoa kila wakati kwa ajili ya maendeleo ya parokia yetu. Basi tunapowashukuru tunakuja tukiwaomba tena, tukiongozwa na kauli mbiu yetu inayotoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 mstari wa 7 inayosema, kila mmoja na atende kama anavyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, kwa maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Tunakuja tukiwaomba tunaposherehekea sikukuu ya Kristo mfufuka, basi tunaamini tumejiandaa vizuri, basi tujiandae pia kwa ajili ya kumtolea Kristo. Kuna bahasha ambazo tulitoa, kama hujafanikiwa kuja nayo leo, kuna maboksi yako hapa mbele ya kanisa na mengine yako hapo nje, mnaweza mkaja kuweka wakati wowote, lakini pia mnaalikwa kuileta michango yenu ofisini kwa Baba Paroko. Tukunjue mioyo yetu, tumtolee Mungu kwa furaha na wala si kwa huzuni wala si kwa lazima. Karibuni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi, karibuni msikilize matangazo. Leo sherehe ya Pasaka tarehe 17 mwezi wa 4 Mwaka 2022. Matoleo Dominika iliyopita tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2022, matoleo ya kwanza jumla ilikuwa 4,231,500. Matoleo ya pili ilikuwa 1,348,550. Zaka 4,700,000. Katikati ya wiki 3,632,250 na dola za Kimarekani 290. Ushemasi na upadrisho. Frater Hedman Mroso wa shirika la Wasalesiani wa Don Bosco toka parokia ya Chuo Kikuu anatarajia kupewa daraja ya ushemasi tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2022 na Shemasi Flavian Komba wa shirika la Roho Mtakatifu toka parokia ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli anatarajia kupewa daraja ya upadre tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2022. Karibuni tuwaombee. Ndugu wafuatao wa shirika la ndugu wadogo wa Fransiska wa Conventuari wanatarajia kupewa daraja takatifu kama ifuatavyo. Ndugu Isdori Konstantini Tarimo anatarajia kupewa daraja ya ushemasi na ndugu Ayubu Langnus Mahai pamoja na ndugu Marcus Magoho Masud wanatarajia kupewa daraja ya upadre. Tunakaribishwa wote tuwaombee. Matembezi ya hisani ya watoto. Matembezi ya hisani ya watoto kwa ajili ya kuchangia uwezekaji wa kanisa kuu yatafanyika Dominika ya pili ya Pasaka, yaani tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2022 kuanzia saa 9 alasiri. Tunawaomba wazazi muwalete watoto kwenye viwanja vya kanisa saa 8:30 mchana na kushiriki pamoja nao kuchangia fedha kwa ajili ya kazi hii ya heshima na baraka kwetu. Hakutakuwa na misa ya jioni siku hiyo, yaani saa 10:30 jioni. Ndugu zangu, tunaalikwa tuwashirikishe watoto waweze kujifunza namna ya kumtolea Mungu. Tunaona kuandaa wanaposhiriki matembezi haya, tunawafundisha na wenyewe waje kumtolea Mungu kwa uaminifu. Tunaomba wote tushiriki bila kukosa. Mwisho wa matangazo. Tumsifu Yesu Kristo.
Alelu, alelu, alelu. Basi napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwashamu Askofu Yuda Tadei Ruwai'ch, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa kutuongezea ibada hii ya misa takatifu na pia pamoja na tafakari nzuri. Ni matumaini yangu kwamba kila mmoja ameguswa na tafakari ya Baba, na naomba na kuombeni sana, wazo kubwa kwa kila mmoja wetu kwa mwaka huu katika parokia yetu ni kumshuhudia Kristu mfufuka, ni kumshuhudia Kristu mfufuka katika nyanja zote. Iwe ni ukarabati, iwe ni maisha yetu binafsi, iwe ni kwenye familia, kama Baba alivyosisitiza. Baba, tunasema asante sana. Na washukuru mapadri, Father Vincent Chancellor wetu, Padri Dennis Wigira, Padri Castro Ngowi, Shemasi. Nashukuru makatekista na watumishi kwa kushiriki vizuri katika ibada hii na ikapendeza hivi. Asanteni sana. Bila shaka nafikiri pia wanakwaya wanasubiri niseme kitu. Kwa kweli mmeimba vizuri. Najua hata jana naudokezea tu siri za sijui za nyumbani sijui.
Jana baada ya misa Mhashamu Baba Askofu alisema kwa kweli kwaya walijipanga vizuri na mlimba vizuri jana. Mlijipanga vizuri katika kuimba, katika steps na hata katika kusoma masomo. Walisoma masomo, walisoma vizuri. Pia napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru Tumaini Media kwa kuja kushiriki nasi kwa ajili ya kurusha hii ibada ya misa takatifu. Asanteni sana Tumaini Media. Na tangu ile Jumanne ya wiki kuu ambapo kulikuwa na misa hapa, Mhashamu Baba Askofu aliagiza kwamba kila kanisa katika kila parokia kuwe na sanduku la kuchangia Tumaini Media. Hivyo hapa mbele kuna sanduku limeandikwa Tumaini Media, na baadaye tutaliweka mahali fulani, watakuja wao wenyewe wataliweka mahali fulani. Hivyo kama utakuwa unaguswa na Tumaini Media, basi utakuwa unaweka kitu chochote huku kwa ajili ya kuendeleza hii TV, radio pamoja na gazeti letu la Tumaini Letu. Hivyo tunawashukuru sana Tumaini Media kuja kushiriki nasi. Tunashukuru kila mmoja wetu ambaye amekuja kumshuhudia Kristo mfufuka, na ni matumaini yetu kwamba huyu Kristo mfufuka basi tutampeleka katika familia zetu, katika sehemu zetu za kazi, sehemu zetu zitakazokuwa. Baada ya kusema hayo, naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Mhashamu Baba Askofu Mkuu aweze kutoa neno na baraka ya mwisho. Baba, karibu.
Wapendwa taifa la Mungu, amani ya Kristo iwe nanyi. Neno langu moja ni hili: kwa kila mmoja wenu, kwa familia zenu, kwa jumuiya zenu na mahali penu pa uwajibikaji, heri na baraka za Kristo mfufuka. Niungane na Baba Paroko kuwashukuru na kuwapongeza ninyi mliohudhuria na kushiriki adhimisho hili. Niendelee kuwakumbusha wito wetu wa kuwa mashahidi wa Kristo katika kila nyanja ya maisha. Niwashukuru wanakwaya, niwashukuru watu wa vyombo vya habari, niwashukuru viongozi wa halmashauri ya walei na watu wote wa Mungu kwa ushiriki makini katika adhimisho takatifu. Basi tuendelee kumwadhimisha na kumshangilia Kristo katika maisha na uwajibikaji wetu. Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Mungu aliyependa kuwajalia mema ya ukombozi na kuwafanya wana wa ufufuko wa mwanawe wa pekee, awajalie mfurahie kwa pamoja baraka zake. Naye aliyewajalia zawadi ya uhuru wa kudumu, awafanye muwe washiriki wa urithi wa uzima wa milele kwa kazi yake ya ukombozi.
Nanyi mliofufuka kwa njia ya ubatizo katika imani, mstahili kuunganishwa naye katika makao ya mbinguni kwa kuishi kiadilifu hapa duniani. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na ikae nanyi daima.
Nendeni na amani.